Bunge la Wananchi kaunti ya Mombasa limehimiza uhusiano na uwiano mmoja katika uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2022. Mwenyekiti wa bunge hilo David Omweri amesema kuwa wanaimani uchaguzi unaokuja utakuwa wa haki na usawa, huku wakimshukuru kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kufungua ofisi Mombasa.
Lakini ODM nawapongeza kwa sababu the first time wamefungua ofisi hapa Ganjoni. Zile zingine zilikuwa ofisi za mifuko, hata ukitafuta mtu huwezi kumpata. Kwa hivyo hongera sana Mheshimiwa Honorable Right Honorable Raila Odinga kwa kuwekea watu wa ODM ofisi hapa ambao wakipata shida wanaweza ona mheshimiwa mwenye amechaguliwa hapa.
Wakiongea na wanahabari wakiwa katikati ya mji mkuu, wawakilishi hao wa mabunge hayo kutoka maeneo bunge mbalimbali wa kaunti ya Mombasa wamekashifu serikali kufanya maamuzi yote ya ugatuzi kutoka mji wa Nairobi, jambo ambalo limeonekana kuwaacha nje na kuzuiliwa kuwania viti vya kisiasa.
Mambo mengi ya Mombasa inaamuliwa Nairobi. Na this time round tunaambia vyama, especially hizi zetu, chama ya ODM na chama ya Jubilee, kwa sababu mnashikana, hatutaki kuamuliwa kutoka Nairobi.
Vilevile bunge hilo limeunga mkono hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta aliyoitoa hapo jana, wakisisitiza kuwa jamii imeweza kufaulu katika amani, uhusiano mzuri na uchumi.
Ilikuwa ni hotuba mzuri sana, na mimi nampongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya katika kipindi chake cha pili. Mwanzo kile kipindi cha kwanza alipitia wakati mgumu sana, kwa sababu kulikuwa na upinzani mkali sana kutoka kwa Mheshimiwa Prime Minister. Lakini Mungu alipojalia baada ya uchaguzi wa pili 2017, Mheshimiwa Rais aliketi chini na Mheshimiwa Prime Minister, wakaangalia umuhimu wa nchi kuliko umuhimu wa madaraka yao, na wakashirikiana wakafanya handshake. Na baada ya handshake tumeona mafanikio makubwa sana. Tumeona uchumi wetu umeanza kukua, japo gonjwa la COVID-19 lileta changamoto kidogo, lakini hata hivyo wameshirikiana vizuri mpaka wakati huu tunaona mafanikio makubwa sana. Tuko na amani ambapo ni jambo kubwa sana katika nchi ya Kenya na ulimwengu mzima. Tumefaulu katika amani.
Aidha, viongozi hao wamewataka vinara wa chama cha ODM na Jubilee kuweka usawa katika nafasi ya uongozi na kupendekeza nafasi kutoka kwa vyama vyote viwili kama ilivyo sasa mfumo wa handshake.
Tunataka nomination zikishuka mpaka chini tuone fairness imepatikana katika uamuzi.
Chama cha ODM tunatarajia tuwe na free and fair nomination process. Kama haitafanyika in a free and fair manner, wengi wa wafuasi wa chama cha ODM watajiondoa na itawabidi waende mrengo mingine, jambo ambalo hatutaki.
Bunge la Mwananchi lina vyama vyote ambazo ziko Kenya. So ODM members wamesema they have a special agenda ambao wangependa kuexpress wakiwa katika bunge letu ambao sisi hujadili.
Tunataka free and fair nominations katika ODM.
20 ama nomination ya 2017 imetia watu vidonda vya roho. Na kama kuna mtu amepangwa ili aelezee watu jinsi ya kufanya nomination, basi mtu huyo ataiacha ODM katika hali ya blinkering.
Na sisi tuko imara kupeana message kwa vyama vyote kwamba we want a fair nomination.
Bunge hilo pia limeomba serikali kutoshurutisha wananchi kupata chanjo, likisema kuwa sio lazima bali ni kukiuka haki za kibinadamu.
Tunashukuru ijapokuwa kuna mikakati iwekwe ambapo haitakuwa ni kama kusurutisha watu kwa ile haki zao, kwamba kama hii hautapata huduma ya serikali kwa sababu haujachanjwa. Kwa sababu kama walichukua muda kutoka walipoleta ile chanjo mpaka sasa hawaja achieve more than 6 million. Kutoka sasa mpaka tarehe 21 watakuwa wameachieve 30 million. So tunaomba kwamba serikali itengeneze mikakati, kwanza watu wapate huduma zao kama kawaida, na sisi wenyewe tuwe tutajiangalia kwamba chanjo ichanjwe, lakini si kwa lazima. Hiyo ndio kauli la Bunge la Mwananchi Mombasa County kupitia spika.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka mji mkuu wa Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.